Mama mwenye nyumba bwana.
Naam, karibuni sana.
Nishakaribia bwana.
Aya, karibuni sana.
Heshima yako kwanza.
Asante. Karibuni sana.
Asante.
Asante mama. Unajua nini?
Karibuni, mmefika.
Asante. Nilivyo wewe ni mama mwenye nyumba wa.
Mi ndo mama mwenye nyumba hapa, kama mnavyopaona mazingira safi, kuzuri, nakshi kama mnavyoziona.
Na kweli na mama mwenyewe umenoga. Ulipotoka hivi nikajua Ambaruti, kumbe Gigi.
Ala.
Yupo vizuri.
Sasa
Niko vizuri, wewe unaonaje?
na kweli.
Karibuni.
Sijui una mume.
Haya, asante.
Kiko wapi sasa hapa?
Vyumba viko viwili hivi hapa.
Ndio.
Kuna hiki hapa na hiki. Hiki kikubwa zaidi, hiki kidogo.
Unaturuhusu tuangalie.
Kimebana kidogo. Mnaruhusiwa kuangalia.
Sawa sawa.
Kama mnaanzia hapa.
Tuanze hapa.
Tuanzie.
Ngoja tuanzie hapa.
Haya, sawa, haina neno.
Mtangulie au natangulia?
Wewe tangulia bwana.
Mwenye nyumba.
Oh.
Ukubwa dawa.
Ngoja sisi tuanze.
Haya, tangulia tu. Haya.
Tumekiona, tumeona mashimo mashimo.
Mmekiona eh?
Unataka kupanda mahindi?
Amna, si unajua tena.
Njoo
Na huku kwingine mwangalie angalie.
Sawa. Sema hapa parefu hapa.
Parefu hamna neno, si mnaongeza tu tofali mnaweka mnaingia ndani.
Haya.
Hakuna tatizo lolote.
huku.
Haya, mmeonaje ndugu zangu?
Eti tunachukua kipi?
Mbona una haraka ndugu yangu?
Tunachukua kipi?
Jamani.
Ana kimwai mwai.
Ndo kizuri, ndo kizuri.
Sasa mama, kidogo mimi ndo mwenye akili zangu. Tumeangalia iko, tumeangalia na hii.
Ndio. Ndio.
Hiki mimi nimependa mazingira yake kwa sababu nimeona watu wamechora ukutani, yani kama tuko jela.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimependa, hata mimi na ndugu yangu hapa tutajitahidi na sisi kuchora kama Imla.
Umeona eh?
Hii kidogo inaleta disturbance.
Inaleta changamoto.
Sawa sawa, sawa
Umeona?
Sasa kwanza kikubwa, na uwezo hata uko na demu wako mkacheza ukuti ukuti, wameme wameme, ni mzuri tuseme.
sawa. Ndio.
Sasa huyu unaumuona huyu, huyu ni mchonga vinyago pale makumbusho huyu, ndo kazi zake.
Na wewe?
Mimi ni nani? Ni engineer wa magari mabovu mitaani.
Wewe engineer? Ha?
Halo.
Jamani. Nimependa kweli hiyo kazi yako nzuri. Ehe, kwa hiyo kichumba mnataka mpange watu wawili chumba kimoja?
Watu wawili tu.
Ndio mamangu.
Kwa vile ni wasera hamna wake. Sawa, sio mbaya. Nimependa tu mlivyo wacheshi nini nini, mmenitia hamasa. Ila mimi sipangishagi wasera kusema kweli.
Sasa
Sawa sawa.
Ina maana mpaka umri huu bado hujaoa?
Hapana mama, na mke.
Una mke? Na wewe?
mimi nimeoa, ila mke wangu ameenda kujifungua, yuko nani, yuko Msangachole kwa dibibi huko.
Ndio.
Kwa hiyo sasa lengo la mazumuni mimi nimekuja kutafuta life huku ili nimcomeback atimbi to home.
Sawa. Sasa mtakaje chumba kimoja na wewe umeoa? Na wewe?
Ameenda kujifungua.
Mimi bwana mama yangu nikwambie ukweli tu. Msema kweli yenyewe anasema mpenzi wa Mungu.
Sawa sawa.
Kidogo.
Mungu ana mpenzi, shika adabu yako.
Sasa mbona unanikatisha?
Sema rafiki yako.
Ah basi, ulizike wewe.
Haya, nitalipofua.
Ehe.
Wife wangu inamaanisha mke wangu.
Ndio.
Mjomba wake, mzaa shangazi yake anaugua, ana stroke.
Ndio.
Wenyewe Waswahili wanasema ameparalyze.
Nishakuelewa.
Kwa hiyo ameenda Songea. Akirudi utamuona.
Sasa nitamuona wote mtalala chumba kimoja na wake zenu?
Hapana.
Hapana. Yaani sisi kwa sababu sisi tumetangulia hapa mjini na usitoshe umekuwa na matatizo kama hayo. Kwa hiyo wakishakuja tu, mimi nahisi tutachukua hiki hapo.
Ni kweli kabisa.
Wote huyu ataishi huko na mke na mimi nitaishi huko na mke wangu.
Aha. Kama ni hivyo sawa, hakuna kilichoharibika.
Sasa
Juu kule hamjamaliza kabisa.
Basi unajua tena marekebisho nini, mtu ukiingia kama hivyo tunaelewana, mnapatana, mambo yanajipa.
Sauti za ndege lazima zisikike za huku na huku.
Si unajua tena vichakani mwetu tena.
mama
Basi sawa.
Ndio vijumba vyetu hivi.
bwana, kuuliza sio ujinga.
Ndio, ndio.
Ngoja nikuulize tu. Ila usinichoke.
Hamna neno, uliza. Hapana, hata sikuwachoki.
Maana hapa mlango naona kasi uone.
Jamani, unaye mchunguzaji, hata usijali huu mlango ulienda kurekebishwa kwa fundi. Sasa ulivyoenda kwa fundi, fundi kauleta mlango tena bado Ehe, kwa hiyo ukaenda urekebisha, ehe, ili ukae sawa.
Ndio. Umebana. Kuutanua kidogo. Hapo sawa.
Ndiyo. Kwa hiyo hata usiwe na shaka.
Sawa bwana. Vigezo
Na masharti.
Ni kweli. Vigezo na masharti. Jambo la kwanza, ndani ya nyumba yangu kelele sipendi.
Sawa.
Cha pili, usafi ni muhimu.
Sawa.
Cha tatu, bange, sigara, sumu humu ndani. Mmenielewa vizuri?
Endelea mama, endelea.
Uzinzi siutaki ndani ya nyumba yangu.
Uzinzi yani unamaanisha
Mambo ya wanawake wanawake sijui nini nini, si unajua watu wengine hawaeleweki hapa mjini, si unajua tena.
ni kweli.
Ni kweli.
Ehe.
Sawa.
Ni hivyo tu.
Na usafi.
Usafi ndo kama hivyo, mama mwenye nyumba kama mimi hivi, mnanipa hela, mnanilipa, na ndo mafagio nasafisha.
Kwa sisi nakupa hela ya kununua vifaa, tunakupa hela ya usafi kwa ajili ya kufanya usafi.
Kwa ajili ya kununua vifaa. Alafu sio mbaya pia mkanipa kidogodogo kusafisha, nadhani si unajua mazingira ya.
Sio mbaya.
Ila nyinyi ni watu wazima mnajielewa.
Tushaelewa.
Mmenielewa vizuri?
Hiyo imeshafahamika.
Tushapanga.
Ehe. Kwa hiyo mambo yaka usafi ndio muhimu ndani ya nyumba.
Mambo mwala mwala. Ni kweli.
Na masharti yangu ndio hayo, mkataba wangu, ukilipa kodi, ukishindwa nenda.
Ndio unaishi.
Sawa.
Wapi?
Hilo limeisha.
Ehe.
Sasa mama mwenye nyumba wewe wa Mass Voice, kuna kitu nataka nishauri. Leo tunahamia rasmi
Leo hii.
Leo hii mama.
Tunahamia rasmi.
Kwa hiyo nayo malipo nini?
Tukishakuja tutakupa pesa yako
Tutapokuja jioni.
Hapo sawa, haina neno. Chumba kiko wazi, muda wowote mnakaribishwa.
Ndio.
Na lengo na mazumuni
Vipi
hatuna vyombo vidogo, hiyo ndo shida.
Yeah, hilo kweli.
Tuna vitu vingi sana. Nadhani fuso takriban zinaweza tukakodi mbili.
Ni fuso mbili, sio takribani, ni fuso mbili.
Fuso mbili.
Fuso mbili. We.
We.
Haina shida. Lakini hizo fuso mbili sasa zitaenea kichumba kimoja.
Tutabana bana tukiona nani basi tunaweza mengine tukahamishia huko.
Tukiona hivyo hivyo, tukiona kule vimejaa na vimebaki nje, tutahamishia chumba cha pili.
Chumba kingine kipo. Hapo sawa, hapo nimewaelewa.
Upo sawa?
Nimewaelewa kabisa.
Basi sawa, tutaingia jioni. Na njia hapa ya kupitishia gari ipo.
Kweli.
Yaani unaona hapo mlipotokea wakati wa kuja hapa.
Muhimu kweli.
Yaani mkishusha tu hapo kuna wabebaji wanabeba wanavileta. Kwa hiyo yani hilo halina, vijana
Si wapo hapa vijana.
Vijana hapa.
wapo wengi tu.
Basi sawa.
Vijana wapo wengi, hata mimi mama nitawasaidia.
Upo mama, yupo sawa.
Basi sawa.
Ala, niko vizuri, unanionaje?
Basi sawa, tunaweza kweli.
Upo vizuri.
Ndio nakwama kweli taratibu. Twende basi bwana.
Sasa utangulie, kwani tutangulie mimi?
Basi baadaye. Bwana tutangulie bwana. Twende.
Sawa wewe tangulia, mimi nakuja.
Wewe njoo kwambie.
Wapi?
Njoo nikwambie kitu. Njoo basi.
Huyu nani ananongwa? Haya mama.
Haya. Karibuni basi ndio hivyo.
Sasa tulia. Samani, nimesahau swali moja.
Haina shida. Ndio.
Umeolewa?
Mie? Mimi sijaolewa. Na ndio maana nina mjengo kama huu.
Mume amekufa.
Na uhimili. Mume wangu katangulia mbele ya haki.
Mume Na kweli sasa hivi wanaume ndio wanakufa, wanawake ndio wanamiliki mijengo. Hebu nipe siri ya mafanikio.
Hamna. Wala mipango ya Mungu.
Amwapigi vinjunju.
Vinjunju wapi?
Basi nikifika
Wewe unavyoniona mimi naweza kupiga vinjunju?
kweli.
Au unanionaje?
Bwana nachelewa bwana, tuondoke bwana.
Nendeni nendeni mfanye haraka basi mlete hivyo vitu.
Basi.
Haya mama.
Maana mnachelewa. Walikuwa wanasema jumba limekaa tupu, halina lolote. Sasa ndo nitawaonyesha. Ala, fuso mbili mchezo. Watakoma mwaka huu. Hatari hiyo.
Mama mwenye nyumba.
Karibu, karibu.
Shakaribia.
Karibu.
Haya.
Ndiyo, ndiyo.
Umeshindaje?
Salama, mwanzo mwachapi?
Anakuja muda sio mrefu.
Sasa. Karibuni.
Asante sana.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo bwana.
Mmepata vijana huko eh?
Vijana.
Wapo huko.
Niende nimwacha nyuma na tafuta vijana.
Karibu.
Sasa.
Karibuni. Keni basi twende tukawasaidia kuwabeba kule.
Umesikia vibaya.
Hivyo hivyo mwenye nyumba.
Nimesikia vibaya?
Ndio maana yake.
Hapana, sijasikia vibaya. Mniambia mnakuja na mafuso mawili. Na mkasema ikibidi mtachukua chumba hiki na chumba hiki kama vitu vikiwa vidogo.
Hivi mama, tuwe na fuso mbili. Tungija kupanda kwenye hiki kitundu kidogo kama hiki. Mtu ana fuso mbili anakuja, jamani mama, inaingia akilini swala hilo. Sisi tushamaliza.
Mama, don't spy my life.
Haya, karibuni. Kizungu tena.
Wewe peleka ndani, peleka ndani.
Unaitwa mzungu siku hizi.
Don't spy my life. Weka ndani.
Mama mwenye nyumba.
Karibuni.
Watu tunachunguzana sana kunani?
Hata hamna kitu. Wewe sijachunguza mwanangu. Nilikuwa naangalia hapo tu chini. Nimeyakanyaga.
Tutakuwa nilikuwa naulizia hatuwezi kupata gari.
Gadi? Gadi ya nini tena?
Yaani panzia hata lilo kuwa mbovu mbovu lio mitobo mitobo mtoboko.
Nimeyakanyaga. Mafuso mawili hayo.
Nilikuwa naulizia hatuwezi kupata gari.
Gadi? Gadi ya nini tena?
Yaani panzia hata lilo kuwa mbovu mbovu lio mitobo mitobo mtoboko.
Nimeyakanyaga. Mafuso mawili hayo. We baba, njoo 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 njoo. Njoo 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 twende.
Mama nini?
Nini? Twende twende wapi?
Wapi?
Ulichokifanya huko ukijui? Yaani sinki ndi umemjazia nani?
Jamani. Mama, kwani una matatizo gani mama?
Nina matatizo gani? Huyajui matatizo yangu? Baba twende.
Mama tuheshimiane.
Asafisha nani?
Tuheshimiane mama.
Asafisha nani? Kuna mfanyakazi uliomweka humu ndani akusafishie kule.
Mama, mbona sikuelewi? Mimi sikuelewi. Unakumbuka?
Yaani wewe unabeba maji kwenye ndoo kizibo cha nani cha juisi ya mo. Baadaye uende twende ukasafishe.
Na sasa tuheshimiane mama, nakwambia. Mimi sio mtu wa kuvutwa vutwa.
Nilisema toka mwanzo heshima itawale ndani ya nyumba yangu. Usafi ndio ule. Hivi una akili wewe? Akusafishia nani kule chooni?
Mama, hayo matusi, matusi hayo mama.
Matusi uloacha chooni nini kule? Ulitegemea nini? Baba twende huko.
Samahani mama, tuheshimiane.
Samahani?
Tuheshimiane.
Tuheshimiane, heshima umeiweka chooni.
Hii.
Twende baba.
Mama, nakuheshimu.
Unaniheshimu?
Unakumbuka mkataba unasemaje?
Mkataba unasemaje? Usafi ndani ya nyumba uwe imara.
Ndio. Maliza, endelea bado.
Si ndio clinic kwa kuzuri chooni, yani mambo ya mazuri, usafi nini nini nini.
Mama, nakukumbusha.
Wewe mjazia mduda ule.
Nakukumbusha mamangu. Ulisema hivi. Nipeni hela ya usafi, na maana hela kununua vifaa vya chooni.
Ndio.
Pili, mnipoze pesa kwa ajili ya kufanya usafi.
Sasa hujakosea.
Je, pesa ulipewa hujapewa?
Nimepewa.
Unanitafuta nini sasa?
Na kutafuta nini? Kunijazia lile shimo. Sawa.
Hatujakupa pesa usafi.
Ulinipa. Na fagia mlinipa.
Sasa tatizo lipo wapi?
Lakini sikusema mkajaza vile chooni. Babu sinki lote limejaa lile. Akalisafisha nani? Shuti he nani? Baba twende.
Pumu, pumu.
Pumu eh?
Pumu mama.
Pumu eh? Baba.
Aliyekula pesa inabidi asafishe.
Aliyekula pesa?
Inabidi afanye usafi.
Aha, ina maana wanikomoa.
Jeuri ya pesa. Hiyo ni jeuri.
Naijua hiyo.
Utaijua sana bado.
Subiri.
Na utafanya usafi.
Asante.
Hiyo jeuri ya pesa.
Asante baba. Hapa. Ndo nakaa hapa.
Ndo nakaa Sasa hizi
Salama vyale.
salama.
Sasa hizi mama.
Salama vyale.
Salama.
Salama.
Karibuni.
Safi bwana. Samani.
Ah, haina neno.
Nimekuja kucheza karata bwana.
Haya.
Oya, Kisauti. Kisauti. Kisauti.
Nani tena?
Njoo bwana.
Mimi nimepumzika bwana.
Ni mimi ndo mama mwenye nyumba huyu.
Ah. Hamna shida.
Mama mwenye nyumba.
Hamna shida.
Mwenye nyumba.
Kisauti, kisauti.
Habari yako?
Kuna wageni. Bibi.
Safi.
Mambo.
Poa shehe.
Shuka down hapa. Roll my down.
Shuka afu down.
Njoo. Sasa huyu bwana mimi ni mchumba wangu. Mchumba wangu. Wengine wanamuita ndo hivyo. Jina lingine watu wanamuita Kimwanya. Jingine Jinsam.
Kweli huyu Kimwanya.
Umeona? Jinsamu huyo.
Kwa hiyo
Kiza huyu ni mjomba wangu, ni Rastaman.
Ah.
Rastafari.
Nakaa naye hapa usi.
Au ukipenda kwa jina lingine hata ukimuita Afande Sele hujakosea mzee wa
Okay.
Sasa uongee, unajimaliza sana.
Si shobo. Unajua mwanamke akiwa mpya wote mnaona aibu. Uongo. Sasa sikiliza. Nani basi nikukute ndani au si? Ingia tu kitu.
Hamna shida.
Sosoga hivi.
Sasa niambie tu mwanangu mpaka unanipushi.
Na kupush.
Du.
Ndo mchumba ndo huyo nimemleta hapa.
Sio mchi. Yule demu yule tomboy.
Yupi?
Uliyekuja naye.
Yule demu wangu. Sasa mbona unasema tomboy bwana wewe? Kwa Mungu hamna tomboy, mwanamke mwanamke mwanamume mwanamume tu. Ndivyo ilivyo, haibadilishwagi hapo hiyo.
Tatizo wewe mzee akupenda slope.
Sasa sikiliza cha kufanya hapa. Na yule kamswanya nani yule?
Nikuulize wewe.
Kashaanza kisirani.
Kwani umjui mamako mwenye nyumba?
Atatuchoka. Sasa sikiliza cha kufanya hapa. Mimi ule demu sasa nitafanya kama kule tunavyofanyaga. Si umeelewa? Wewe utazunguruka nyuma kule dirishani.
Kama kawaida yetu.
Utapiga chabo.
Mzee wa chabo.
Umeona?
Lakini siku ile ulinizingua. Uliniambia hivyo hivyo. Oh, zunguka kule nyuma, nitafanya mambo fulani panzie dakika hivi. Nimezunguka nimekaa masaa mawili.
Sasa sikiliza. Cha kufanya wewe zunguruka, mimi nitaleka panzia ha. Umeona eh? Alafu mimi nitajua mimi mwenyewe inakuwa. Yaani leo utashuhudia mechi yote. Alafu kama una kisu kata lile nyafu lile.
Na kiwembe.
Basi fanya hivyo.
Sema nini sasa? Usinizingue. Tutazinguana leo. Ukinizingua tutazinguana.
Fanya hivyo, yani piga chabo ya kutosha.
Pamoja imeisha hiyo.
Yule nitaenda
Simama hapo hapo.
Hiyo nongwa sasa.
Mimi janaume isiokuwa na hai siyojua vibaya hiyo.
Hiyo nongwa.
Hivi wewe umri wote uliokuwa nao ujituzima wewe wa kufanya mambo kama hayo unayofanya.
Sasa mbona naangalia mimi? Mimi huyu.
Alotumwa kachabo nani? Alotumwa kachabo nani?
Nani jamani? Kuna mtu amesema mtu masuala ya kuchabo jamani.
Sio wewe.
Ya mama usinisingizie bwana.
Ndio maana yake hivyo hivyo.
Eti sikiliza nikwambie. Huu mzunguko uliokuwa hapa siutaki kuanzia leo hii, sasa hivi muda huu upo. Na hilo jalala lenu mloliweka huko ndani mlitoe nje. Na wewe jiongeze, mtu mzima usiokuwa na akili.
Mama jalala lile pale.
Hivi unapewa kachabo kachabo, unachabo nini huko nyuma unachoenda kuchabo wewe?
Jalala lile kule mama.
Jalala lile pale, ile sio jalala, ile sehemu ya kuwekea taka.
Ila jalala kwa chumbani kwetu jalala.
Sio ndani ya nyumba yangu. Nyinyi hapo msiojielewa, sikilizeni nikwambieni. Na huyo binti yenu mtoeni nje sasa hivi. Na kama ndio tabia yenu, nilishawapa onyo toka mnaingia humu ndani ya nyumba yangu. Sitaki matatizo ndani ya nyumba yangu. Huo ni uchafu ndani ya nyumba yangu, siutaki. Mijanaume mizima eti wewe pita huko nyuma kachungulia dirishani, kata dirisha kidogo. Huyu kata dirisha, kuna tofali ya babako mzazi aloiweka hapa ndani.
Eh?
Mama, kidole na macho.
Hii nyumba ina share yenu.
Kidole na macho.
Kulipa kodi ina maana kodi yenu itapoisha mnaondoka. Lakini sio mkakata dirisha langu inahusu. Bwana wewe, wa ushauri wako kumwambia mwenzako akata dirisha langu huko nyuma. Mnajua bei ya tofali unaijua wewe?
Mama, kuna dirisha lililokatwa mpaka unalalamika.
Eh? Kakwambiaje wewe ukakata dirisha langu inahusu?
Wewe kipindi ananiambia ulikuwepo.
Unajua nimejenga na nini hapa?
Kipindi ananiambia ulikuwepo.
Unajua nilifanya kazi gani kujenga hii nyumba wewe? Eh?
Ulikuwepo kipindi ananiambia ulikuwepo. Mama, una roho mbaya tu wewe.
Sikiliza nikwambie, sio kama nilikuwa na roho mbaya, roho mbaya asili yangu eh. Upo.
Na najuta.
Mzuri wa sura, roho mbaya ka tena samahani usinitibue.
Tunajuta.
Ha!
Basi mwambie na huyo, unaona anang'amia mimi tu.
Wala kwenda kukata dirisha na wana tena, huyu ndio mtaalamu wa saa huyu.
Usisubutu mimi kuniti.
Nisisubutu wapi?
Usinitie misingi mimi niko sekondari we mama.
Uko sekondari, sekondari hiyo ya kuwatana huko ndani.
Hey, usinishike. Unanitaka nini wewe?
Nikuteke?
Nakwambia unanitaka hiyo kwio.
Inawezekana.
He.
Vipi huyu? Hii jishikilie wewe bi mkubwa wewe.
Aha. Ukicheka na nyani utambulia mabua. Sasa naona nyinyi mnacheza na akili yangu eh. Nataka kinyago chenu mkitoe sasa hivi ndani ya nyumba yangu, sitaki takataka ndani ya nyumba yangu.
Kinyago kawafate wa Makonde, wewe hamna kinyago hapa.
Eh?
Msasani.
Ndio.
Mchonga vinyago si ndio huyo?
Mama.
Nani kakwambia wewe?
Sitaki takataka ndani ya nyumba yangu.
Nani?
Mtoeni.
Unanivunjia heshima mimi mchonga vipi?
Mtoeni ndani ya nyumba yangu.
Mama vipi huyu? Huyu mazaa vipi?
Umeniona mara ya pili? Mara ya kwanza hukuniona eh? Salamu mara mbili. Hivi binti mzuri kama wewe eh? Mrembo hivi, una shepu, unavutia, una mvuto. Wakutembea na wanaume kama hawa eh? Kitanda chenyewe na godoro mkeka. Yaani kitanda eh?
Sasa mama unatoa siri za maisha kwa watu.
Sitoi siri za maisha.
Ila
Uko ndani umekuta nini? Mafuso mawili eh? Mafuso mawili umeyakuta huko. Basi mama ndio hivyo. Njia ilokuleta
na si utoke usikie hapo.
mzitoe. Sitaki matatizo ndani ya nyumba yangu.
Wewe usikwende mbali Miami, mimi bado nakupenda. Usikwende. Unanikosea. Mpaka naimba misongo unanikosea.
Nimekosana nini? Na nini?
Aya, yule kaondoka, mimi upepo nitaukata vipi?
Utaukata vipi upepo unaukota upepo unakuja kukatia ndani ya nyumba yangu?
Na wewe unanitaka, wewe sema kama unanitaka. Mbona mambo sasa hivi mamanu?
Nikupelekea wapi?
Eh!
Si bora nichukue mimi kuliko wewe.
Unataka uninunue? Unanigeuza geuza unataka kuninunua?
Hebu nione nilivyokuwa handsome.
Wewe vipi bwana wewe?
Na naambia hivi, hii nyumba itawashinda. Mtaondoka kwapa.
Nenda huko.
Msipochunga masharti mnayakosea nyumba yangu, nitaonyesha mimi nani.
Nenda huko.
Mimi nitaondoka, pesa yangu itapo.
Nadhani hamnijui, mtanijua ipo siku isokuwa na jina.
Akujue nani?
Eh!
Si bora nichukue mimi kuliko wewe.
Unataka uninunue? Unanigeuza geuza unataka kuninunua?
Hebu nione nilivyokuwa handsome.
Wewe vipi bwana wewe?
Na naambia hivi, hii nyumba itawashinda. Mtaondoka kwapa.
Nenda huko.
Msipochunga masharti mnayakosea nyumba yangu, nitaonyesha mimi nani.
Nenda huko.
Mimi nitaondoka, pesa yangu itapo.
Nadhani hamnijui, mtanijua ipo siku isokuwa na jina.
Akujue nani?
Mwenzako sina pesa.
Nyie.
Cha Ulanzi na cha Komoni.
I'm tired my friend.
Ngoja nipumzike.
I'm tired.
Niko nakula raha zangu.
Jamani. Eh? Nauliza hivi hiki kilabu cha pombe nyumba ya mtu?
Unaongea na nani bwana?
Nyinyi hapo wawili.
Ubanda.
Ubanda?
Haili klabu tu hii. Kilabuni yani.
Hivi nyinyi makaka mwambie vipi ili muelewe?
Makaka mapaka umetuitaje hapo? Umepigaje pigaje hapo?
Nimesema makaka sio mapaka.
Makaka wangapi? Sijui.
Hatuko wawili sisi hapa tu, hapa tuko mmoja. Wawili walikuwa Adamu na Hawa.
Bas.
Nye.
Eh?
No.
Tajua wewe.
Ndani ya nyumba yangu. Huu banda ndio unaowastiri nyinyi watu wawili,
Tena ubani.
Kutustiri wapi?
mkalala humo ndani na mvua ili siwanyeshee. Ili banda.
Hii nyumba kilinge.
Eh?
Ah, kilinge wewe.
Na afadhali kingua kilinge.
Eh.
Tundu la njiwa.
Tundu la njiwa nyumba yangu.
Ndio maana
Hehe. Sasa humu ndani kumeshawashinda. Masharti ya humu ndani yameshawashinda. Sasa nawaambia hivi, hiki sio kilabu, hii nyumba ya mtu. Mmelala vizuri, ndio maana mmeshindwa kujenga ujanani mpaka mnazeeka hivyo.
hatujanywa pombe, hatuwezi kulewa. Tatizo wewe mwenye nyumba yako ishakushindwa.
Imenishinda?
Ndio maana yake.
Ingenishinda mngekaa hapa au ningekaa mwenyewe kama imenishinda?
Huo mlango, kuna mlango hapo.
Alafu wewe mwenye manywele marefu kama nani wewe?
Wewe nyumba lipo kama nani, kama bwalo.
Eh?
Hiyo nyumba.
Ndio majibu hayo.
Maswali.
Ehe, sasa subirini, tutaonyeshana. Kama sio kuonyeshana tutakomeshana.
Dua la kuku hilo.
Eh?
Alimpatagi mwewe.
Sasa utajua kama mwewe au kuku. Naona humu ndani kumewashinda, na kama kumewashinda humu ndani, ondokeni. Sio lazima mkae miziki, tafrani, kelele, hapa eleweki na majirani inahusu.
Ovyo. Yaani unaongea mpaka unaona mpaka yaani ana maneno maneno mpaka nyumba inaweka kreki. Umbea tu ukukuta viguu vye baba kana peleka habari ya msiba. Mimi simpendi huyu.
Au mguu mwembamba kana nani?
Huyu mpaka wedemu wangu na sisi ndo tutaelewana huyu.
Ataleta mbegu chafu. Ushasema mguu mwembamba. Unakuzaa naye tena hapo?
Tunazaa kama jiti ya kibiliti mtoto.
Hatari. Kwa hiyo tunafanyaje? Kisha tuharibia siku.
Siku huwezi kuharibiwa wewe sio Mungu.
Kwa hiyo
Hebu bonyeza hapo kidogo.
wapi?
Bonyeza kidogo. Bonyeza hapo mziki.
Ah, mziki. Unaambia nibonyeze.
Atatupenda nani?
Nani atatupenda?
Nitapona hakika bila yeye moyo utasonona. Aje mapema wenda nitapona, hakika bila yeye moyo utasonona. Atanipenda nani mwenzenu sina hela, atanitaka nani mwenzenu nikabala, atanipenda nani mwenzenu sina hela, atanitaka nani mwenzenu.
Nani mama mwene nyumba mchawi atatupenda.
Unavuka mipaka. Kakwambia nani mwenye nyumba mchawi?
Nani kasema sasa?
Kwa hiyo mimi naongea na nani?
Wameimba huko wewe shobo.
Shobo. Shauri yako, usinishirikishe. Kama vipi mimi nasepa, baki peke yako.
Ili kolabo la kwangu mwenyewe nikushirikishe wewe na uso.
Sawa. Sura kambilimbi.
Mwenyewe. Rasta kama mizizi ya bange. Tanikosa kwa uzembe wako manyonyo mkubwa.
Sasa hizi
Ah, salama mama mwenye nyumba. Samani.
bila samahani.
Nakuomba kidogo.
Bila samahani.
Mbona uko mbali sana?
Naongea tu, mbona mimi hapa nakusikia?
Naona uko mbali na maso gange. Njoo utulize mtima wange.
Yamekuwa hayo tena.
Hamna mambo ya nyimbo.
Haya, niambie.
Naona nakumbuka kwenye maongezi yako wakati sisi tunahamia hapa ulisema kwamba nilikuuliza una mume, unakumbuka?
Nakumbuka nikakwambia sina mume, shafariki.
Sasa ona sawa sawa. Kaenda kuwa nafasi, najua hiyo.
Kazi ya Mungu.
Na kweli. Lakini mimi naona haina makosa.
Ndivyo siku zote wahenga tunavyosema.
Na Mungu nikwambie tu, kila kitu anachokifanya basi kuna sababu zake.
Ni kweli.
Sababu moja ni kama hii hapa tulipokuwepo hapa. Hii ni moja ya sababu.
Ndio.
Wanasema pengo halizibiki, mimi nakataa. Sio, umenielewa?
Nakusikiliza.
Pengo la msagasumu mbona linazibika? Si kuna yale meno ya kuchonga ya bandia.
Ni kweli.
Kwa sasa mimi bwana nimekuitia hapa mimi kiukweli. Serious nilikuwa nakutafutia tu mbinu nitakupataje tukae tuongee. Mimi bwana kiukweli kabisa nakutana teseka tu kwa ajili yako. Sasa ile vururu mbalala, yani naona kabisa kama moyo wangu nikikuonaga tu yani moyo unakuona basti yani.
Kwa hiyo mimi ukiniona unaogopa au maana sikuelewi vizuri yani.
Sasa ningekuwa nakuogopa yani moyo yani una basti yani moyo unakuwa unaenda mbio yani kama saa iliyopotea madira yani haieleweki, vururu mbalala yani mshipa wa damu pia unachanganyika na ubolongato unaenda unachanganyika na mishipa ya damu, basi unakuta mpaka maji mwilini yanakata nikikuonaga.
Kwa hiyo kwani wa moyo wako unaputo mpaka ubasti au mbona sikuelewi na kuzunguka zunguka tu sikuelewi.
We si mkubwa ushajua.
Kujua nini sasa? Funguka nikuelewe unaongea nini, unazunguka moyo unabasti umekuwa puto. Mimi sijawahi kuona moyo unaobasti.
Ukiangalia macho yangu unakuta kitu gani?
Nayaona mawili yanaona.
Uone kama macho ya chumbani na wewe unaona?
Ya chumbani? Ya chumbani vipi?
Si macho ya vululu mbalala.
Maana yake nini? Mbona sikuelewi unanizunguka zunguka tu unazunguka. Mbona mimi nina haraka zangu? Nataka nende zangu sokoni njaa niuma hapa.
Yaani mimi lengo na mazumuni ikiwezekana nataka nibandane na wewe.
Ehe.
Tuwe watu
Tubandane? Wana wazee umechanganyikiwa. Hivi kubandana mchezo? Utafuta kufa wewe. Tena koma, sina shida ya kufa mimi. Tafadhali, ugali bado ninautaka mwenzako. Umenielewa eh?
Yaani ufeki vipi? Kwani bwana wako amekufa ameathirika mpaka anasema
Hii kasirika nini?
sasa mimi
Alikwambia kasirika nani? Wewe umeniambia tubandane, wewe kubandana usikiage watu wanakufa huko wakibandana. Wewe vipi wewe?
wewe si mkubwa, tucheze michezo ya kikubwa kubwa hiyo.
Michezo kubwa kubwa, michezo gani kubwa kubwa? Kucheza mziki hatucheze.
Yaani mimi niwe baba wewe uwe mama wa familia kama hii, mimi milango nitaweka hata
Umechanganyikiwa wewe. Umevurugwa wewe. Hivi mimi leo hii ngingi ngingi huyu hapa. Umepima akili zako?
nimepima nusu kaputi.
Eh? Sasa hapa umegonga mwamba baba. Hapa umegonga mwamba, hakuna mwanamke. Umenielewa vizuri? Hakuna mwanamke tena, koma mwanzo na mwisho leo. Hayo mazoea yako kijinga jinga, mshenzi mkubwa. Naona nyumba ishawashinda nyi washenzi.
Bila yeye moyo tasonona. Atanipenda nani mwenzenu sina hela, atanitaka nani mwenzenu nikabwela. Atanipenda nani mwenzenu sina hela, atanitaka nani mwenzenu nikabwela.
Ndio hivyo bwana. Ndio mimi nakuelewa sana juu.
Habari yako?
Umemechisha leo.
Asante.
Umekuwa mkali.
Au sio?
Kiwanja chochote tunaingia leo.
Baridi.
Nakubali.
Mm.
Eh bwana, kwanza naomba unisamehe. Hata siku ile ulipofika pale nyumbani, ulipokuja na yule jamaa yangu.
Mm. Mm.
Yule jamaa yangu, yule mimi hana ujanja. Mimi ndiye namweka mjini yule.
Ah,
Yule boya tu kwangu.
basi akaniambia pale ndo kwake.
Kwake wewe unapomuona yule shepu yake na uwezo aliokuwa anaweza kuwa na chumba huo, mimi ndiye namwezesha.
Mm. Mhm.
Ndio maana siku ile nilikukanyagia sana ili mradi yule anune. Sijui unanielewa?
Ah, ndo maana siku zote unaambiwa usimdharau mtu.
Hana hadhi ya kumiliki chumba. Maisha yake yenyewe anampiga mgoya, anampiga na nini? Mitama. Eh? Sasa sikiliza.
Mhm.
Ulipofika tu siku ile pale nyumbani.
Mm.
Aisee, mimi mapigo ya moyo akapata pu pu pu, huyu malaika jamani katokea wapi?
Mhm.
Eh?
Lakini si ulikuwa unanikandia. Unasema oh tomboy sijui nini na nini, ulikuwa unanikandia.
Kukukandia ilikuwa kwa sababu baby.
Okay.
Niliongea vile kwa sababu ili twende kwenye pointi.
Twende kwenye point. Yeah.
Hapo sawa tumekubaliana. Umeona bwana? Kwa hiyo ulipofika mapigo moyo yakafanya po po po, nikasema huyu malaika jamani katotokea wapi? Kiufupi wewe ni mzuri. Umeumbika.
Najijua.
Mashallah, wenyewe wanasema mashallah mtoto. Ukiwa na mtu kama sisi, au ukiwa na mtu kama mimi, kila kitu unachokihitaji utapata kupitia kwangu.
Sasa akijua mimi niko na wewe, inakuwaje?
Akijua atajuaje? Mapenzi ya wawili mimi na wewe, yeye anajuaje?
Kwa sababu mimi nitapunguza mapenzi kwake.
Piga chini.
Au sio?
Kwani yule babako kusema unamsujudia sana, eh? Nielewe baby. Wewe mzuri unajua.
Hamna shida. Hamna shida, nishakuelewa.
Nielewa, wewe mzuri.
Nishakuelewa. Yeah.
Alafu sasa nikwambie kingine. Sijui nikudokezee. Mama mwenye nyumba si unampata?
Ah, yule mama yule kiboko yule.
Ehe.
Hey! Ile ngoma nyingine.
Umeona ile ngoma ndagwa.
Ah.
So nagwa ngoma ndagwa.
Ile siku nitamani ile dirisha litoboke nipite.
Upenye ondoke.
Eh.
Sasa yule mama baada ya kukuona wewe tu akaamua kuongea vile, kulopoka kulopoka kulopoka, kwa sababu yule mama mimi ananipenda.
Ah, alikuwa na bwata.
Ananikubali yule mama kuliko hata ugali au ubwabwa.
Anakupenda.
Vibaya mno. Unanielewa baby? Lazizi. Nielewe.
Au anawataka.
Nadhani umeanza kunifahamu.
Eh.
Sio anawataka, ananipenda mimi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kila siku, oya basi nipe jibu langu. Baby nipe jibu langu, naambia basi ngoja nikajifikirie.
Aya, akijua niko na wewe. Yule mama hatari.
Hatari kweli. Lakini hatari unakuja vipi? Baada ya kuonekana wewe tu umetokea pale na yule jamangu. Umeelewa vizuri? Akaanza kumind vitu kama vile.
Au anakutaka.
Nimewasikia vizuri tangu mnaanza mpaka mnapoishia. Nimekusikia yote uliyoyaongea, endelea kuongea nikusikie.
Shikamoo.
Ikupate wewe nikusaidie.
Jamani, kwa lipi mama? Mimi nakusalimia utaki.
Sikiliza nikwambie we kijana. Hivi kijana gani wewe usiokuwa na haya usiyejua vibaya? Eti kwenye hati ya nyumba nataka nipe mimi. Mimi nitoe hati ya nyumba yangu nikupe wewe. Kwa kipi? Unalaana wewe. Hivi binti mzuri kama wewe usosikia na wewe. Ulikuja pale nyumbani ngenge ngenge ngenge. Nikakupa maneno yako na nikakwambia angalia uko ndani kuna nini?
Wewe mama, mbona kama unanifuata sana? Mbona unanifuatilia sana?
Hebu jione kwanza. Hebu jitazame kwanza.
Mama vipi?
Umeishiwa wewe.
Nipo vizuri.
Na naazaje kwa mfano?
HB.
Mimi. Alafu wewe binti usiyejielewa wewe, eh? Hivi wewe kuwa na watu kama hawa? Ulipokuwa na mvuto unavyovutia ulivyokuwa mzuri, kuwa na watu kama hawa. Mara ya kwanza umekuwa kwenye jumba halieleweki. Chumba hovyo, hamna godoro, hamna nini, hamna nini. Binti kama wewe kuwa na wanaume kama hawa, umemtaka rafiki yake huyu, bado tena unakuja kudanganywa na huyu, atakupa nini huyu? Umemtaka rafiki yake.
We vipi? Ah.
Akaja nyumbani pale, ukaja naye pale nyumbani. Dalili zote umeziona pale, wakoje, wanaishi vipi, wana maisha gani, hawana mbele wala nyuma. Leo hii tena unasimama na huyu, atakupa nini?
Ndio nishampenda.
Umempenda?
Ndo manake.
Pole, endelea sana kupendana bibi, ila hakuna jipya hapa wala hakuna geni hapa. Sawa sawa na mswaki, tia Colgate, twende.
Unaweka magogo, unaweka magogo.
Upo hana lolote, unaweka magogo wapi?
Unaweka magogo kwa roho zako.
Kwa kipi? Mwanamke wa mwenzio mtakie wewe, mchukue wewe, inahusu niweke magogo kwa kipi?
Unanipenda wewe, unanipenda, una lolote.
Una nini?
Baby, achana naye huyo.
Hebu jione kwanza, una nini?
Nini? Usinishike utanichafua. Utanichafua.
Nikwambie wewe, sijui hata najisikiaje. Wewe binti, tumia akili, hawa sio watu.
Hivi we mama, uzee wako umekula, ujana wako umekula wapi? Unataka kumalizana mimi uzee wako?
Nimalizane na wewe wapi?
Huyu vipi mama huyu?
Wewe una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi, mama mwenye nyumba original, sio kopi.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Unisaidie nini? Umbea wako tongoza babu, nenda kimstari, sio na hema hema hivi. Oh yule, oh mama mwenye nyumba, inahusu. Sema kilichokuleta, umekubaliwa haya, umekataliwa haya.
Hivi mimi na wewe nani mbea?
Wewe ndio mbea, mimi mbea.
Umetukuta hapa wawili, mimi na yeye na wife tunajadiliana.
Mngejadiliana chumbani, sio barabarani.
Wewe unanipenda.
Waifu wako huyu.
Unanipenda.
Mie nikupende wewe kwa kipi ulichokuwa nacho?
Ndo maana yake. Usinishike, utanichafua.
Tena mimi usinisogelee, unanitia harufu.
Basi mama nenda.
Niende, naenda babu,
Eh.
Ndio.
jua linawaka hilo.
Basi wewe nenda zako bwana.
Lakini utakuja kunikumbuka babu.
Hamna shida.
Usije na magoti tu. Koma.
Afu mama unaonekana una lako jambo tu. Wewe. Wewe. Wewe tuendelea, tuna mambo yako. Na wewe ndio utakuniharibia misiku. Mtu mzima ovyo.
Sikiza nikwambie kitu.
Baby, tuendelee, achana na yule bana.
Wakati nimekuja pale nilikuwa nawachora tu.
Ehe.
Taarifa zenu zote ninazo.
Yaani unamfuatilia yule akili zake.
Nilikuja tu kwa yule jamaa kwa sababu aliniambia ananipa 10,000.
Ah, yule sawa boya tu, silishakwambia mimi namlinda hapa.
Mimi tabia zenu zote nawajua. Yaani wewe na yule. Lenu ni hili.
Ah ah.
Nyie ndo wale wale.
Usinifanishe mimi na kikaragosi kile.
Ah, wapi bana wewe?
Baby, achana na yale yaliyopita.
Ah.
Jamani baby, usifanye hivyo jamani. Huyu mama huyu kashaniharibia ugali wangu. Huyu mama mwenye nyumba, kuna kitu ananitafuta. Tutajua tu. Juu wapi vile niingilia. Kisha nivuruga. Ah. Pote hapa narudi huko. Kisha niharibia ugali wangu.
Nyumba hii pungisha watu, mwenda azimu, vichaka sielewi. Una haya wewe, una macho pepe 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 pepe. Hata swala na afadhali. Sasa hapa umefikia mwisho wako. Subiri utaona, nitakuonyesha mimi, na nadhani hujanijua vizuri. Na ninakupa siku hizi 3 humu ndani ya nyumba yangu sitaki kuwaona. Nawapa siku 3 tu.
Niache.
Nikwache vipi? Wewe vipi bwana? Nini? Jamani, si maiti. Sio hii, sio maiti. Na maajabu haya. Toka nizaliwe hili swala ndio naliona leo. Hata mkojo wenyewe wote umesharudi.
Maiti ya mitandaoni umesepa.
Jamani, kaenda mama yangu.
Kaelekea wapi huyo?
Wewe hamna.
Kaelekea alipotokea. Twende kwa mama.
Atanitaka nani mwenzenu nikabwela, atanipenda nani mwenzenu sina hela.
Wewe unafanya nini hapo? Jamani? Kwani nyumba hii pungisha watu, mwenda azimu, vichaka sielewi. Una haya wewe, una macho pepe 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 pepe. Hata swala na afadhali.
Sasa hapa umefikia mwisho wako. Subiri utaona, nitakuonyesha mimi, na nadhani hujanijua vizuri. Na ninakupa siku hizi 3 humu ndani ya nyumba yangu sitaki kuwaona. Nawapa siku 3 tu.
Nimemuona yupo kama mtoto mdogo.
Kama kazaliwa.
Anavyojipaka paka visabuni basi. Anajishauaga ule chooni. Anajishaua kweli, unaambia kama ipo klabu. Sabuni inashuka huku mama, inaenda huku. Yaani inashuka huku mama, inakuja huku. Mara inaenda huku, sehemu nyingine mimi siwezi nikaonyesha, lakini vyote mimi nimeviona.
Sema we mbaya.
Kwa nini?
Mbona hujanitaarifu tuipige yote chabo?
Tutampiga tena chabo, mimi nitakwambia wewe si ulitoka, mimi nitakwambia yule. Yaani tutampiga chabo mpaka atajuta.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu. Bosha. We Bosha. We Bosha, we Bosha, Bosha. Hebu njoo kwanza mama yangu. Kitu gani hiki jamani? Ha.
Nini?
Nini? Ninginia ufe. Macho una?
Amwache hii yenyewe video. Nini niache?
Nikwache vipi? Wewe vipi bwana? Nini? Jamani, si maiti. Sio hii, sio maiti. Maajabu haya. Toka nizaliwe hili swala ninaliona leo. Hata mkojo wenyewe wote umesharudi.
Maiti ya mitandaoni imesepa.
Jamani, kaenda mama yangu.
Kaelekea wapi huyo?
Wewe, hamna.
Kaelekea alipotokea. Twende kwa mama mwenye nyumba. Niache. Wapi? Walimwengu wabaya, usiniache.
Mama mwenye nyumba.
Njoo.
Nini?
Njoo, njoo, njoo mama samani.
Njoo. Njoo.
Vipi jamani?
Usinishike.
Nini niache nawe bwana? Mambo gani?
Kwani vipi? Mbona siwaelewi usiku?
Maiti.
Hapa. Hapa.
Hapa nini?
Wakati huyu anatoka anaenda kukozo, ndo akamkuta hapa kaka maiti tumeikuta.
Maiti iko wapi?
Ndio.
Mbona mimi siioni?
Acha. Mama.
Hatujui imeyayuka mbele yetu.
Imeuka mbele yenu.
Imegeuka upepo. Ilikuwepo hapa.
Hayo mabangi yenu mnayoyavuta naona yanaanza kuwatia wazimu sasa.
Jamani mama, tumeona kweli maiti hapa.
Mbona mimi siioni iko wapi?
Jamani.
Sisi tuliiona hapa, kwa hiyo sisi imekuwaje? Sisi tumemuona hapa.
Mbona mimi siioni? Mbona mimi siioni?
Basi imesokulola.
Yaani nikimbia manake.
Ndani nyumba mimi kama vile inaanza kunishinda shinda, mimi nachoka bwana.
Tafadhali.
Mimi nishanishinda.
Tafadhalini. Na kama imewashinda ndo pa kutoka pepe. Hakuna kilichoshinda wala nini. Hamna cha maiti wala nini. Ninachoambia ni kitu hichi kimoja. Kuja kunisumbua usiku sipendi.
Jamani.
Hiyo mibangi yenu mnayovuta msije kunitibua.
Sawa.
Kakojoeni mkalale.
Mkojo ndio shakimbia. Kwa hiyo
Mama mwenye nyumba hakuna nafasi nije kulala huko hata ufunguni.
tunaenda wote.
Mimi huko naona kama vile hali mbaya.
Wewe baki huko, mimi niende kule kwa mama nyumba.
Ingia.
Huyo huyo huyo.
Nini bwana, nini bwana, mimi sipendi bwana maneno yako bwana.
Nini tu nini? Kumbe muoga. Kumbe muoga.
Twende ndani.
Na nitangulia. Na baby mimi mkeo sitangulia.
Mimi peke yangu siwezi kuishi.
Tangulia basi.
Kumbe mchanga ni jiwe hili.
Mambo yako tu kwani.
Atanitaka nani mwenzenu nikabwela, atanipenda nani mwenzenu sina hela, atanitaka nani mwenzenu nikabwela, atanipenda je tucheze ngololo ngololo ngololo, atanipenda je tucheze ndombolo ya soro, atakaye kuja kwangu ni wangu ni wangu, tampaga vitu vyangu changu cha kwake. Aje mapema wenda ntapona, hakika bila yeye moyo utasonona. Aje mapema wenda ntapona,